Hajui kucheza mwanzele bwana. Tamfundisha sio? Wakazi wa Kilifi South, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Kwehu kwehu ni kuzima tototo. Bila shaka mudzasikira na madzonena ha. Mvurya adzanena, Joho akanena, na angine makanena, sivizho? Na kimizi chenda funamba munju kukola kaumala munju, sivizho? Na mwana msikizi kamirodi, sivizho? Be kala Mvurya adzanena haha na Joho akanena na kudza ukala wehu, hata mimi sidhani nikinena undakala wehu. Vinamba ninene ama vinatosha ojao? Vinatosha ama ninene? Mimi na hawa ndugu zangu hawa wawili, Joho na Mvurya, tulikaa siku moja kule Nairobi na tukasema kwamba huu msimamo wa kisiasa wa pwani hatutaletewa na watu wengine kutoka pwani. Ni sisi wenye hupige vinyoto, hushauriane, hukate kauli, be fwambire wako huko Nairobi. Manake kawaida yetu sisi hapo pwani, funaola maingu gagwire, be gaze vivi, na rivuto vivi, tagaze ganye haha. Kafuhusika na mipango ya kukeresi na kukata kauli, kukala pwani ni fwende kuku. Kwa hivyo, baada ya kikao kile, tukasema kwamba tutaenda kila eneo bunge la pwani ili tukae na viongozi wetu wa mashinani, tushauriane, tukate kauli pamoja. Na mimi nataka niwaambie hivi leo kwamba tumetembea maeneo bunge yote ya pwani. Imebaki hii ambayo tunaimaliza leo na Changamwe kule Mombasa. Tuwe tumemaliza maeneo bunge yote ya pwani. Na kila tukienda tuna ajenda mbili peke yake. Mana amidzi manamba mudzi usokala na mashauri si mudzi. Edozi. Mudzi usokala na mashauri si mudzi. Na i pwani humane mane kwa sababu kakuimba jumula, hukakeresi, fukambirana, hukakanyana, ili mwenye kombe angwe haya, tosa kombe utsune noni, kaukanyana. Lakini safari hii tuliamua kwamba pwani itakaa ishauriane enye kwa enye bila mtu akumbolai. Sisi wa pwani akiyehu fukeresi, hukate kauli, humanye mwakani mwezi wa 8 ino pwani funaihirikahi. Ndo kikao kiki cha vivi rero. Haha be hupalani vivi rero haha. Mashauri nago hundigokakata haha si ga Joho, si ga Mvurya, si ga Keni, si ga kwangu, gandakala ni ga at'u a hiko a Kilifi South. Ni karakara? Kahushindwa sisi kukilinga haha. Be kibomu. Kahushindwa kuika rali bomu sana haha Kilifi. Lakini orokeresi fukema umuhi usupande kula ko dzulu. Fukeresi na shina ra Kilifi South. Vilongozi a mudzini, opinion leaders, ario madzakuria, ario makinena kukala Kilifi South yende kuku, inenda. Makikahala kayuka. Ndo mukitsagulani uni. Muna umuhimu kamuna muhimu? Kala ukeresi haha, manya watsagulwa tototo sana. Mana hunamanya bidii ya kwako ko mudzini. Funamanya kilungo kibomu ko mudzini. Be ani mama na ani baba, go hundigokakata haha, gasibaki haha mahemani bule. Gaende hi gahirikweko mudzini. Cha kwanza nikianza ajenda ya kwanza, kudzakala na khululu nyinji sana, si mitandao, si mahangani, si bala hiyo, oh, Ruto virya, Ruto virya. Namala yu mwana mlume aifwaye Ruto yuyu. Hivi leo tumchambue, tujue ule uongo ni upi, humanye ujeri ni hiwo, Filifinyange ni hiyo, na wangwa ni hiwo. Ni karakara? Manake nataka niwambie, na nafikiri mubunge wa kwenu, kwa sababu asindana kuchesa kuku, omorofi shakari, lakini namala niambire at'u a Kilifi South na Pwani jumula. Hudzarira sana siswi at'u a Pwani kumala kilongozi andeima naswi. Mana Kilifi South k'aiandzire dzana, yandza kapindi sana. Pwani k'aiandzire dzana, yandza kapindi sana. Ela lolani cho kitai. Fudzakala na maraisi atsano, yariye mumu ni wa tsano. Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, mwana wa Mufadzi, ndo Ruto akidza. Vikara nahudzuze, nahudzuze. Kahi za ano atsano, ni h'ani ariye adzampatira kithuro mupwani aremere? Unamanya ga nyika gadzananyika, si vizho? Ga nyika gadzananyika, ga chonyi gadzanachonyi. Auzeni a vilongozi a kwenu aa, abunge, mawaziri, manamanya kamare zo pesa ambazo hangu Ruto akale rais zidzathima haha mudzini. Na kale k'amaambirire, namala niambire zo hesabu. Ndani ya miaka 3, Ruto na serikali ya kwakwe madzazika haha mudzini, haha pwani, bilioni 340. Azungu manamba 340 billion na zaidi. Kitu kiricho k'akidzangwe kuhendwa kamare rais yoyosi. Si Jomo Kenyatta, si Moi, si Kibaki, si Uhuru. Zhahendwa ni yuyu Ruto. Vikara swali ambalo nihudzuze, ile swali ambalo ni tujiulize sisi wa pwani, kwa nini ilimchukua rais wa tano, Mheshimiwa Ruto, kutuletea bilioni zaidi ya 340 ya maendeleo hapa hapa pwani? Zino pesa were k'aziko? Vilongozi, hii pesa haikuwa wakati wa Moi, haikuwa wakati wa Kenyatta, haikuwa wakati wa Jomo Kenyatta, wakati wa Kibaki. Were zikuko, lakini were ni athiriri, k'amajali noni, k'amajali a pwani. Pesa zikuko ko Nairobi. Mtu asikwambie serikali ya kitaifa haina pesa kuleta maendeleo pwani. Pesa ya maendeleo ilikuweko. Mwaka wa kwanza tukipata uhuru, pesa were zi haho. Ela Jomo Kenyatta were k'ana haja naswi. Vinadza, be vinadza vikwerekweche zhenye. O maenderero ganadza, be ganadza vichache zhenye. Kukungine, ngira zinatengezwa hata mbuzi zinadzigowa mo ngirani. Zo ngira, be wenda makamwage matsere kwa sababu magari k'akuna, ala ngira zikuko. Ya Kilifi South ni inguri ikigwira munamuhukana Ken Chonga. Mbunge wani yuno? Ni ngira ino. Hundamuse Ken Chonga. Pesa inatoka Nairobi, haitoki kwa Ken Chonga. Lakini safari hii, lolani zo ngira za lami ambao zinatengezwa haha kare ha Kilifi South. Zo za lami. Richani za maramu, o za lami. Kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki kabisa. Be munamanya at'u a mudzini, Gaga madzo gosi gatengezago gaga. Kuna angine k'amana haja nazho. Zho mut'u wa Kilifi apate barabara ya lami, vinatsukiza alume kurya Nairobi. Ozha mut'u wa pwani apate shamba ra kwakwe. Manake juzi mlikuwa pale Mama Ngina pale. Mheshimiwa Ken aliwaleta wengine pale Mama Ngina, pale Mombasa. Wakati Rais Ruto alikuja kuzindua rasmi mradi wa kukomboa mashamba ya pwani. Mimi zakala gavana ha Kilifi. Na hakuna mwezi ulipita pasipo wakazi wa Kilifi kuja pale Kilifi chausa mabandirwa nyumba za kwao, shamba rinamalwa na abwenyenye. Na hakika Gavana Mung'aro ro shaka riro anaro hata vivi rero. Shamba na mpwani. Miaka 60 ya uhuru, mupwani achere anarira shamba ra kwakwe. Vina maana vino? Tulikuwa na serikali ya Jomo Kenyatta, haikushughulikia mashamba ga pwani. Moi, Kibaki, Uhuru, hata adzangira Ruto, miaka 6 za tariza, 60 za tariza. Leo hii ameingia Rais Ruto, shaka la mashamba tutalizika katika kaburi la sahau kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Magavana, hamwenga na gavana wa kwenu, tulikaa pale Ocean Beach, pale Malindi. Kila gavana akapeana orodha ya mashamba yenye utata. Ile orodha tukaweka pamoja, tukaipeleka kwa Mheshimiwa Ruto. Kila bwenyenye anasumbua Kilifi, waifwa ni Ruto. Rino shamba unariguzadze? Ni milioni zizi, ndakupa zizi. Huyu Mung'aro anajua ni mashamba mangapi ambayo yenye utata hapa Kilifi, na ni mangapi ambayo tunaanza nayo kuyanunua kama serikali, na chausa ni shamba rigulwe rigerwe enye. Enye ni ani hani? Ni nini? E Jomo Kenyatta were k'azhadima? E Moi were k'azhadima? Ye Kibaki were k'azhadima? Ye Uhuru? Ela kwa sababu k'amana haja na siswi, nasi hupate katekoteko, kavikalire. Tumepata rais ambaye anajali mpwani. Tulienda sisi kama viongozi, hawa viongozi wamekaa hapa, tulienda Nairobi hapa kumwona rais, na tukamwambia rais, haiwezekani kwamba matokeo ya mitihani ya kitaifa ikitoka, ukiangalia pwani iko wapi, usanze na dzulu. Kala unamala umanye pwani i position yingahi, usanze na dzulu. Mana undahala muda, anza na kutsini, undaipata vikara zhenye. Kwa nini saa zote matokeo ya mitihani ya kitaifa hapo pwani sisi tuko nyuma? Tukamwambia rais, la kwanza, watoto wetu wanapenda kwenda shule, lakini shule ya pwani yenye walimu 2,000 ina walimu wawili peke yake wanalipwa na serikali. Walimu 20 wanalipwa na ninyi wazazi. Ndozho sozho? Bo udzalala na ndzala ko mudzini. Unamboza pesa kumurira mshahara mwalimu? Mandauka k'amandauka walimu? Mwalimu anafundisha, baada ya wiki moja, mwaiwe akwenda. Baada ya wiki mbili, anaenda. Mandashomano? Mitihani ikidza, mandakira? Tukamwambia rais, tunataka walimu pwani, na sisi angalau elimu ipande. Lolani mwanamulume azho arizhohenda. Kwa sababu hakuweza kuajiri walimu wa pwani peke yake, ilibidi ajiri wa kila pahali hapa Kenya. Aliajiri walimu 100,000. Mosi, hiri, hata 100,000 o walimu. Kitu kiricho k'akitengezerwe ni rais yoyosi aretangulia. Na walimu hao anji marefwa haha mudzini. Vinakala k'avikala? Vinakala k'avikala? Bazambola Chonyi Bomu ni angahi hano? Watu wa Chonyi Bomu? Achonyi Bomu. Chonyi Bomu ndo Kitale ha Kilifi. Na hawa watawaambia hawa. Wakati Uhuru ndo rais, kipeto cha mbolea were ni elfu fungahe? Ndozho sozho? Vino kagunia ka mbolea ni shilingi ngahi?
Shilingi ngahi? Mzasikira kuno. Bei idzagba kisha idzagba zaidi ya nusu. Chausa ni mikakati ya Ruto na serikali ya kwakwe. Wakulima sahi, badala upate vipeto viri zo 7,000, bado upate kipeto kimwenga yo 7,000, una vipeto viri kisha na chenji ya kwako. Vinafaa kavifaa? Akiuya haho, wakati anipiga kampeni Mheshimiwa Ruto alisema kwamba haiwezekani, kuna Wakenya wanavumilia na kuna Wakenya wanajivunia. Kaidimikika Ken Chonga haha akala ni Mukongo, anaenda hospitali ya kifahari Mombasa. Gonya bamuhoho haha Vipingo, akala Mukongo, funamtsangira ila ahikwe hospitali ambayo takaina hangine madawa. Ruto akasema haiwezekani, kwani ko kwenda Ken Chonga ndo ande kwenda bamuhoho katana. Kale ni Akongo. Pale ambapo Rais Ruto atatibiwa, hapo hapo ndaho Kadzo anakwenda akatibiwe naye. Ndo maana akaja na mpangilio wa SHA. Mimi ni memba wa SHA, yuyu mama ni memba wa SHA. Ndozho sozho? Mama, wewe ni memba wa SHA, sio? Ha? Ni memba? Joho ni memba wa SHA, Mvurya ni memba wa SHA, gavana wa kwenu ni memba wa SHA, mimi ni memba wa SHA, kila mtu hosi huwa munyanje. Hakuna huyu ni mkubwa, hakuna huyu ni mdogo. Sote tunakatiwa huduma yetu ya afya ni ya SHA. Nikala Mkongo, SHA indanirira mimi. Uwe na ukala Mkongo, SHA indakurira. Tumefanya nini? Tumekuwa sawa. Ho kapindi. Ho kapindi. Unamanya mama namba ho SHA, SHA ina, unamanya hata rivuri riri, ivula vuri. Ama mnariraize? Ikidze inadza na maimbu. Kakuna kidzo kindakuza bila ut'u ungine. Kozho kale mnaamba SHA, SHA, hata kale na ut'u wani, lakini ikitengezwa tototo, inauvusha kaiuvusha? Leo hii hawa waheshimiwa watakuwa mashahidi. Mtu akiwa mgonjwa, ilikuwa kashamba ni kaguzwe, kabuzi kaguzwe, hebu harambee ya vilongozi ndo Mukongo ahendedze, ende sipitali. Vivi kidogo vizaenda puye kidogo. Sababu ya noni? Sababu ya SHA. Kitu ambacho ni ufanye ni ujiandikishe na upate huduma ya afya. Hiyo yote ililetwa na nani? Na Mheshimiwa William Ruto na serikali yake. Vikara namala niauze apwani. Reroi, kuna at'u ro k'amana haja na gaga maenderero gadze haha mdzini pwani. Hata mathunganana kuryo Nairobi. Kuna watu walikusanyika kule Nairobi kumzungumzia Ruto ni kwa nini anapeleka pesa nyingi sana huku pwani. Manake wamezoea pesa hizi kawaida ni ziende pahali pengine, zisifike hapa pwani. Na kwa sababu zinadza mdzini, matsukirwa hao. Wakakaa, wakazungumza ni vipi tutafanya pesa hii isiende pwani. Cha kwanza, kuhakikisha kwamba pesa hii haiji pwani ni kumtoa William Ruto katika kiti. Maana akimbola kuzabaki haryahu kadau kalugwe. Barabara kakuna. Ut'u wani kahundapata. Mana ariye venda vizho ni yanangwa ahendedze auywe. Wale jamaa wakakaa kikundi, kile kikundi wakakiita One Term. Ndo dzina ra kwao. Hata vivi kuna muro one term vivi. Udzaduka ko Nairobi. Namala nikuuze we Mpwani. Uno muro wa one term una faida yani ko kwako? Mana ajenda ya kwanza ni zi pesa ziuye ko kwa Lumejeri. Halafu wewe wa pwani unasimama hapa pia na wewe unasema one term. Ndo maana sisi wakazi wa pwani tukisema two term, tuna sababu. Tuna sababu. Mana thiyo manadza kumanya mambo lanahi.
Hawana ajenda ya pwani. Mtu wa one term akiza haha muze, una mipango yani ya mashamba hano pwani ili mpwani apate mashamba? Kana. Una mipango yani ya kishoka la uchumi wa bahari ambao wizara yake inaongozwa na Mheshimiwa Joho? Una mipango yani kunula uchumi wa bahari hano pwani? Kamana. Watu wa one term hawana ajenda yoyote ambayo inamgusa mpwani. Mwenye ajenda na ametuonyesha kwa vitendo ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Bojo kalo haha unatariza moro one term, kuna tofauti na mtu ariye anatariza zombe haha. Mnamanya zombe? Mnamanya zombe? Wangapi wamefika Malindi hapa? Ni angahi? Hariahu Malindi, hariahu pale ile soko la zamani pale, were hana mwembe hariahu mubomu wagwa vivi. Hangu Gideon Mung'aro ni meya, ule mwembe ulikuwa ni mwembe unaifwa mwembe wa nyufu. Mnamanya kwano ndo unaifwa mwembe wa nyufu? Ha? Kila maiti, maana siswa midzichenda, baha vivi huna katekoteko, lakini wakati huo were kahuna mbavu za kukodisha gari kuhala maiti kuhirika mudzini. Kwa hivyo mtu akifa hario Malindi, anahalwa, o mwiri unadzekwa haria mwembeni. Na kwa sababu una roho mbazi, ukiamba zombe, udzanulwa kare o mwiri. Kala unenda Gongoni, hebu unadza haha Kilifi South. Ukifishwa kwa Chocha, udzahalwa ni athana angine. Ukifika sima bala hiyo udzahalwa, undafika haha. Hedu zathumia. So zombe ro. Vikara siku mwenga hana kijana arekotwa kurio maweni Malindi. Akotwa ni akora. Akora makihwala o mwiri makigwaga hario mwembe wa nyufu. Kwa sababu udzazoera, be akiamba kibanga na kibanga, hola, zombe, zombe, be akihirikwa. Alikuwa anapelekwa Gongoni ndo kwao. Arofika Gongoni, kuno polisi mamalo manamala akora no mwiri. Makamba kuna mwiri udzakira kuku, unahirikwa Gongoni. Polisi walifuata ule mwili mpaka wakafika katika boma la mzee Bemuche. Makiona o mwiri udzaikwa haho, o athana marokala madzaika o mwiri, kipanga nacho thikino kidzangira na polisi. Makamba o mwiri na ninwi enye. Left thini, pandani haha. Wale vijana walipiga miaka 7 prison. Chausa ya kugwira zombe, kumanya ridzambola nahi, kumanya adzalagwa ni hani, kumanya na ut'u wani. Be tiro zombe ra one term tiro rikudzani? Tiro, mana kuna angine Kilifi, Kilifi North ya. Tiro rinadza. Be rigwire umanye nacho kipanga kinino, kinyuma nacho cho kipanga. Tunasema sisi hatutafuata vitu ambao hatuvielewi. One term ni noni? Ni ajenda yani ariyo manayo hano pwani? Kamana. Ndo maana tunasema kwamba kudze vula, kudze dzuwa. Tarehe 10 mwezi wa 8, rais wa kwehu ni hani? Rais wa kwehu ni hani? Huna sababu nazho. Hatusemi two term, tunasema kwa sababu hunamanya kamare. Kukira kwa Ruto ni kukira kwa hani? Kwa mpwani. Kupita kwa Mheshimiwa Ruto ndo kupita kwa mpwani kimaendeleo. Sasa hata yule ambaye alitoka akampisha Mheshimiwa Ruto, ama mnamanya? Mnamanya? Aifwa hani? Ye mwana wa Mfadzi. Be vivi amekusanya viongozi kadhaa, ajenda yake ni kuhakikisha kwamba William Ruto harudi katika State House. Alipiga miaka yake 10, lakini saa hii ameanza kuleta viongozi wa pamoja, ajenda yao ni kumng'oa mamlakani Mheshimiwa Ruto. Mimi nataka niwaambie hivi. Kwanza, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni adui mkubwa wa pwani.
Na sababu ni, mnajua ile kilindi ile, ama mnamanya KPA? Kilindi cha Mombasa. Kilindi cha Mombasa ndo uti na mgongo wa uchumi wa pwani. Ukiwa ukitaka kuua uchumi wa pwani, nenda kaue kilindi cha Mombasa. Wakati alipokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitoa amri ya rais. Unamanya rais ana mamlaka mabomu. Vivi rero akiamba we mhama undalala ndani, undalala ndani mama. Akiamba hata na iri area wazevala shati nyaruhe ni aminywe, andaminywa vikara zhenye. Maana rais ana nguvu. Akatoa amri, akasema kwamba utendakazi wote wa bandari ya Mombasa utolewe Mombasa, upelekwe Naivasha. Zhakala kavikalire. Vijana wetu wakafutwa kazi. Wale walikuwa makuli, walikuwa makarani, clearing and forwarding. Hata huyu Joho huyu alikuwa na yadi zake sijui saba, sijui. We, Mheshimiwa Joho. Huyu alikuwa ameajiri vijana wengi sana kwa yadi yake inaitwa Portside. Mimi nilifika pale, wale vijana wote ikabidi awaregeshe nyumbani, manake mambo ya clearing and forwarding hakuna tena. Container ikija inatolewa kwenye meli, inawekwa juu ya lori, be ni maiwe vivi hadi Naivasha. Vijana wetu wakarudi nyumbani. Ile Mombasa ikabaki kama mahame, magofu, ganzo. Ani mama ore kambola haha, na nazi za kwao na fagio, makenda guza kuriao. Ikawa haiwezekani tena. Chausa ni agizo la Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba utendakazi utolewe hapa, upelekwe kuriao. Be mut'u aretula uchumi wa pwani. Mnamanya kutula ni? Kutula ni kwendaje? Zo ndude be zifinywe vivi ta zisihende kazi loheri. Aretula uchumi wa pwani. Vijana wetu wakabaki majumbani. Alipoingia mamlakani Mheshimiwa Ruto, agizo la kwanza baada ya kuapishwa kama rais, alisema kwamba utendakazi wa bandari ya Mombasa uregeshwe mara moja. Leo hii ukienda kwa yadi ya Mheshimiwa Joho, utapata vijana wengi sana pale wamerudishwa kazini. Na yadi zingine. Azepata ni hani? Ni sisi. Chausa ni William Ruto kukeresi na kuhenza mupwani. Tumepata rais ambaye anajali maslahi ya mpwani, ambaye anajua changamoto za mpwani ni nini na yuko tayari kutembea na sisi. Gonya rere heno go maimai akwenda kusanya at'u a one term. Maana kilongozi wa kwao ni hani? Niye muthiriri. Ndo maana Kilifi South na pwani kwa jumla, hadze vula, hadze dzuwa, kura ya mwaka udzao zosi haa pwani ni zendehi? Ni zendehi? Ni zendehi? Ndo kilagane cho. Ndo kilagane Kilifi South. Ajenda ya hiri. Ajenda ya hiri. Haya vijana, Mheshimiwa Ruto hatarudi kipindi cha pili kutumia mapanga, mabunduki na marisasi. Andaujwa ni kitu kifuatano noni? Kura. Kura. Ikiwa hii maendeleo hatutaki isitike mwakani, ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Ruto amerudi kitini. Na kuya kihini ni kura za kwehu zidzapigwa mwanzo ni nyinji, gonya zidzampigira. Kitu ambacho sisi kama viongozi kinatubabaisha na kinatutia wasiwasi ni idadi ya kura za pwani. Milioni 2 hakeye. Milioni ngahi? 2 hakeye. Hata kala hundamuja yuno, hundamuja na milioni 2. Kwa hivyo ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba kura ya mpwani imetoka milioni 2, tumeisukuma mpaka milioni 4. Na inawezekana kwa sababu idadi ya watu hunayo. Kale ni kujala ani mama manajala.
Kala ni kuinga atana manainga. Bojo kale ni atu hunao. Sababu moja kwa nini kura zetu ni chache, ni milioni 2, ni kwa sababu tuna watu wengi ambao wana vitambulisho lakini hawataki kuchukua kura. Kwa hivyo mimi nawaomba nyinyi viongozi ambao mko hapa, mkitoka hapa, na tunafanya kazi na administration, maana watu wa nyumba kumi maha, wazee wa vijiji wako hapa, machifu, sub chief, ACC, DCC, watu wako hapa. Maanake mkutano unawahusu sana. Ajenda ya kwanza ni wale wote ambao wana vitambulisho tuhakikishe kwamba wamekata kadi za kura. Na kwa sababu tukawaambia mwende maofisini mkachukue vitambulisho, mtachukua muda, tumezungumza na administration. Vile vitambulisho vyote ambao viko maofisini vitolewe, vipelekwe kijijini, videngereshwe vilimati, vifike kwa mzini kuko. Na wakati unapatiwa kitambulisho chako unakata kura. Kitambulisho na kata kura, kitambulisho na kata kura. Wale ni wale ambao wana vitambulisho na wana kadi za kura. Wale ambao wamefikisha umri wa kupata kitambulisho na hawajachukua kitambulisho, ariao na uhunaza. Kuna machine ambazo zitakuja toka Nairobi, zile ambazo unapigwa picha, unaona vidole, jona hendwa visual, cho kinaochwa kareko Nairobi. Hata ukigonya muhondo kidza fika hakelefi. Zinaitwa live capture machines. Wazungu mana ambavyo. Hizo mashini zitakuja hapa Kilifi na zinangira ko mizini kuko. Chausa funamala kura za pwani ziendeze zikale nyinji. Na zizi kura huna ajenda nazo. Ajenda ya kwanza ni mwaka ujao mwezi wa 8, kura zote ambazo zitakuwa nyingi hapo pwani ziende kwa nani? Kwa Mheshimiwa Ruto. Baada ya Ruto azakira, hata azapishwa, hata napiga kipindi cha hiri, fundauya haha. Mimi na ndugu zangu tutarudi hapa sisi. Maana ni mama. Kala ni mimba hata ninu mnagwira mimba. Ndozho sozho. Kala ni miezi 9 munamanya kuvira miezi 9, ndozho sozho. Kala ni utsungu munamanya utsungu. Ukamba piga za tsini munavimanya. Kamudima kuzhala maraisi. Kamudima. Wakati uzafika atu wa pwani. Wakati umefika pwani hii. Baada ya Mheshimiwa Ruto ametoka, tumefika 2032. Wakati uzafika malole pwani nao. Kaidimikika. Umanya ujinga ni maisha, lakini kila siku isere kwako, manya kumujinga loheri, undia ndundu, umbotiotio. Ndo maana tunasema kwamba baada ya Ruto kuondoka 2032, kiti itakuwa wazi. Na malani auzi ya pwani. Ano atana k'amavirya kukala marais ano. Muloleni uya Mvurya, kavirya kukala rais. Yuno Joho, yuno Mung'aro. Ikiwa ni urais, tuna watu tajriba, wana tajriba ya kuwa rais. Lakini kwa sababu kura zetu ziko chini, wakati munji nukala kafuna kibavu cha kwamba namala urais. Maana kude mkono mala urais gonya kazi yaka kwako k'akana kitu. Ndo maana kura hizi tuna ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni kumpitisha William Ruto mwezi wa 8 mwakani. Baada amepiga mpaka 2032, tutarudi hapa nyumbani kupanga mambo. Nyinyi saa hii mmeanza kusikia mambo ya deputy president, kiti ya deputy president. Ukienda Luo Nyanza wanakihitaji, ukienda Western mana kimala. Sino kado kukimala? Lakini kukimala ni fukale na noni? Fukale na kura za kwehu. Yuno Mung'aro kadima kukala deputy president yuno?
Huyu Joho hafai kuwa deputy president? Eh? Maana kala ni pesa anazo nyingi ajabu. Hata ninwi vivi rero mdau katototo, maana mtanafiki. Lakini hawezi kutangaza ikiwa kura zetu ni nini? Ni chache. Ndo maana tunasema hivi, hii kura ya pwani hii ifikapo Disemba, ikiwa imepanga vizuri, kiti cha urais tutangoja mpaka 2032. Lakini eti kura ya mpwani ifikapo Disemba imezidi, imekuwa nyingi, sisi tutaanza mdahalo tofauti hapa. Hii 2027, hii kiti ya deputy president tutaitafuta. Hatutangoja huko mbele. Manake kura zetu zitakuwa nyingi na zote zinaenda kwa Mheshimiwa Ruto. Hunda kimala, hunda kimala. Ha? Lakini mwanzo ni noni? Ni kura zetu. Manake ikiwa tuna kura nyingi na zote tunampelekea Mheshimiwa Ruto, kwa nini tutafute huu deputy president? Kwa nini? Manake deputy president ni mtu ambaye anamletea kura za kutosha Mheshimiwa William Ruto. Na ikiwa tuko nazo za kutosha za kumsaidia awe rais, kwa nini tutafute kiti ya deputy president? Lakini hao yote yatakuja ikiwa nini? Tutakata kadi, tupate kura, na kura zetu zitoke milioni 2 hadi milioni ngapi? Milioni 4. Tukifanya hivyo, pwani hii itaheshimika. Tutamregesha Mheshimiwa Ruto na maendeleo yataendelea kufanya nini? Kuja hapa nyumbani. Namala athu a Kilifi South, munambire, baada ya Joho, Mvurya na ngine kunena, nami kudokola nami. Nataka mniambie kauli. Ino kura ya Ruto hano Kilifi South, i haha kaiho? Ni angahi manamba tutam kwa Mheshimiwa Ruto? Nataka nione mikono ya tutam, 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 tutam. Nidzamba mino. Nidzamba zendazo mahundani kazikosa makongoro. Zapiga dzidzo haryahu. Nataka niregelee tena, maana usiricho nyuma. Ni wangapi wanasema tunaenda na Mheshimiwa William Ruto? Alama ya tutam, Kilifi South. Tutam, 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 tutam. Sisi tukirudi kule Nairobi, tutasema tulikuwa na mkutano na viongozi wa mashinani Kilifi South, na wakakata kauli kwamba wao ni tutam na wataenda mashinani kueneza injili ya tutam. Ndozho sozho? Ndo kilagane cho? Ndo kilagane? Hawa vijana wetu, mavijana, sisi tumeongea na hawa ndugu zangu hawa, na tutarudi hii Kilifi South, hususan kukaa na vijana wetu ili tuzungumze masala yao, tuwaweke sawa, ili mwakani sote tukisema twende, funaenda mbele. Ni karakara? Ni karakara Kilifi South? Ndo kilagane kwa vizho? Maana nikimaregeza, kina mama tunakuja kwenyu, sisi twaja hapa. Unamanya hinde hinde ni kilagane. Hinde hinde ni kilagane. Hinde hiko si kilagane. Kwa vizho sino hunamala hutarize vivi. Nataka tufanye hivi. Unamanya magude. Magude munagamanya? Na makubo? Eh? Makubo mnagamanya? Makubo gandima gakakala haha. Rimwenga haryahu, ringine haha, ringine muhiu. Gakianza kunena, mundimoka amba ni mwenga, lakini mahahu. Maana namba kubo, kubo nyango bo. Unaamba ni mwenga kudzi ni mahahu. Chausa malagana. Vikara at'u a Kilifi South, Mombasa indanza iyo. Gude ra kwandza rindaanza ho Mombasa. Rinamba kubo. Rikidza hano Kilifi mundambadze?
Ifika Tana River, kubonyango bo vidzago makamari. Manake msimamo wa Taita Taveta ndo msimamo wa Mombasa, ndo msimamo wa Kwale, ndo msimamo wa Kilifi, ndo msimamo wa Tana River, ndo msimamo wa Lamu. Huo ndo msimamo wa pwani yetu. Huzaelewana? Kwa vizho moro wa one term ukifika haha, auzeni kukala yo mudzekudza nao ni nyalamu iyo, uyani na iyo. Manake ndani ya one term ni hasara tuhu haha pwani, lakini ndani ya two term ya Mheshimiwa Ruto ndo kuna maendeleo na tumeyaona na macho, si hadithi. Kwa hivyo viongozi wa mashinani, mimi nataka mkirudi kule nyanjani, ujumbe huu muuhirike, halafu mfanye kazi na haya administration kwa mambo ya kadi za kura. Mundavyenda? Mundavyenda? Magaga manji, hedu machache, hosi fukulire dzulu. Haya, Keni. Mana nyamburani ya kwako hiyo. Asante sana ndugu yangu.
Vuoni rangu. Asante, makofi kwa spika wetu jameni. Mimi ninafahamu muda umesonga sana. Your Excellency, the former governor of Kilifi, Speaker Amason Jeffah Kingi, Your Excellency, former governor Waziri Joho, magavana Abdulswamad, Gavana Mung'aro, wananchi wa Kilifi South, hamjambo. Mimi nataka kuchukua muda mfupi sana. Your Excellency Waziri, umesimama hapa. Pia kulikuwa na principal wa Kenya Utalii College ambayo kwamba itafunguliwa tarehe 1 Septemba. Tuko kwa serikali gatuzi ambayo ni ya broad based. Nataka tuchukue jukumu hili pamoja. Kile chuo kikifunguliwa, kuwe na sura ya mpwani pale. Tuko na vijana wanataka kazi, tunataka sura ya mpwani pale, kwa sababu yenye tayari nimesikia wanafungua tarehe 1, ni kumaanisha kuna wale wamechaguliwa tayari kufanya kazi. Ni wapwani wangapi wako kwa ile chuo? Jambo la pili, chuo kile wametuahidi sasa wataanza kusajili. Mimi ningeomba tushirikiane kati ya zile nafasi za vijana ambao watachukuliwa pale, kwa sababu tuko kwa serikali ya broad based, vijana angalau 100 watoke hapa Kilifi South. Na mimi nataka kuahidi wale vijana ambao kwamba watachukuliwa kwa kile chuo, fee zao nusu, nasema CDF italipa, na utalii nao watoe fee nusu, manake hawa vijana wengine wametoka kwa familia ambao haziwezi, ili wakihesabu pia sisi nasi tuhesabu. Your Excellency Speaker, Your Excellency Waziri,